Klabu ya ligi ya Uchina Beijing Guoan wamepania kumsajili winga wa Real Madrid Gareth Bale. Klabu hiyo ina mpango wa kumfanya winga huyo mwenye miaka 30 kuwa mchezaji anayelipwa zaidi katika ligi ya Uchina. Manchester United ambao awali walikuwa wakimnyemelea Bale wamejitoa katika mbio za kumsajili mchezaji huyo. Manchester United hatimaye imekubali masharti ya kumsajili beki wa Leicester City na Uingereza Harry Maguire. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 atawasili katika uwanja wa Old Trafford kwa dau la paundi milioni 80. Beki wa Arsenal na Ufaransa Laurent Koscielny amekubali kujiunga na klabu ya Rennes. Arsenal inatarajia kuishinda Tottenham katika kumsajili kiungo wa kati wa Real Madrid Dani Ceballos. Mchezaji huyo wa Hispania atajiunga kwa mkopo. Kiungo wa kati wa Liverpool na Uingereza James Milner mwenye miaka 33 amesema ajui hatima yake katika klabu hiyo licha ya kwamba anataka kusalia. Bayern Munich wanapigwa upatu kumsaini winga wa Ivory Coast Wilfried Zaha mwenye miaka 26 baada ya kushindwa kumsaini Leroy Sane na Gareth Bale. Ombi la Crystal Palace la paundi milioni 20 kumsaka beki wa Uingereza Reece James imekataliwa Chelsea. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 19 alihudumu msimu uliopita akichezea Wigan. Arsenal, Chelsea, Manchester United na West Ham wote wana hamu ya kumsajili mchezaji wa Dynamo Kiev na Ukraine Mykola Shaparenko. Real Madrid wanakataa ofa 6 za kumuuza kiungo wa kati wa Hispania Marco Asensio ambaye anahusishwa na uhamisho kuelekea Liverpool. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.